Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Prof. Adolf Mkenda amesema katika kufanya maboresho ya elimu hapa nchini iendane na soko la ajira kwa dunia sasa, kuna haja ya serikali ya kuwa na mkakati kabambe wa kuja na sera mpya ya elimu ikiwemo kupunguza mzigo wa masomo mengi yasiyo na tija kwa mwanafunzi katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Prof. Mkenda amesema hayo jijini Dodoma katika kikao kazi cha tathmini ya utendaji wa kazi idara ya udhibiti ubora wa shule kati ya viongozi, udhibiti ubora wa shule na makao makuu, ithibati ya shule na udhibiti ubora wa shule wakuu kanda na wilaya kilichofanyika katika jiji la Dodoma. Pia Prof. Mkenda amesema serikali imekusudia kuimarisha ubora wa elimu nchini ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa inaakisi mahitaji wa Tanzania na utandawazi na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, kwani soko la ajira limezidi kuwa pana, ikiwa ni pamoja na Watanzania kutumia fursa ya utandawazi wa kufundisha lugha ya Kiswahili katika vyuo katika nchi mbalimbali duniani.
Na sio shule za msingi na sekondari tu. Tuna fursa nyingi sasa hivi za kufundisha Kiswahili huko. Wako wapi? Takuja hapa waziri wa elimu wa Afrika Kusini mwezi wa 7. Tunamwalika, tunataka Watanzania waende wakafundishe Kiswahili kule. Na maana lazima waongee Kiingereza vizuri na Kiswahili vizuri. Maana huwezi kwenda na Kiswahili tu ukaenda kufundisha watu ambao hawakijua. Kwa swala kubwa la kwanza ni ubora. Na kila mtu analizungumza. Ukisikiza bungeni, wabunge wetu wanalizungumza hilo ubora. Na kila mahali oh, umekuwa waziri wa elimu jamani, hapa sasa ubora wa elimu.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Prof. James Mdoe amesema kuwa Wizara ya Elimu inapaswa kuwa na udhibiti ubora kwa ngazi zote, huku mkurugenzi wa udhibiti ubora wa shule kutoka Wizara ya Elimu Mwalimu Efrasia Buchume akisema tayari ameshafunga ofisi za udhibiti ubora katika halmashauri 16.
Kwa ngazi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, tunalo Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, wanafanya udhibiti kuhakikisha kwamba elimu itolewayo kwa ngazi ile ina ubora ule unaokusudiwa.
Lakini jambo jingine, tumeanzisha na kufungua ofisi za udhibiti ubora wa shule katika halmashauri 16. Kuanzia mwaka 2018 tumeweza kufungua ofisi katika halmashauri hizo. Mpaka sasa tumebakiza halmashauri moja tu ya Mlele, na tayari tumeshaipangia bajeti kwa mwaka ujao wa fedha.
Kamishina wa Elimu Dr. Lwabwene Mtahabwa amezungumzia umuhimu wa ufanisi katika utendaji wa kazi.
Kiasi kikubwa ufanisi au kufeli kwa utendaji katika taasisi kunategemea mkuu wa taasisi husika. To a large extent, na hilo ni utafiti, performance in a particular institution is largely a factor or a function of the head of an institution. Kwa hiyo ukienda kwenye taasisi, naomba uende ukijua hilo, usije kutoka bila kupata picha halisi.
Kutoka jijini Dodoma ni Faustine Gimu Galafoni.